Sasa mimi nilikuwa na tabia ya kununua simu mbovu. Kama una simu haiwaki, mimi kwako nikija nanunua.
Mm. Au unaichukua?
Ya, simu haisomi mtandao mimi naichukua.
Mm.
Yaani kitu kina mfano wa simu tu kwangu ni hela.
Eh. Ah, okay.
Au sio bwana?
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuwa tapeli sasa.
Sawa sawa.
Nikija bwana bro, nahitaji simu, hii simu bwana tatizo lake ni chaji tu. Kama vipi twende tukachaji au vipi?
Eh, eh, eh.
Sema mimi niko faster.
Mm.
Nigia hata nusu advance simu 15,000, nigie 10,000, hiyo 5,000 nitakuja kuchukua jioni wewe.
Mm.
Fanya mchakato wa kuchaji.
Eh, eh.
Utachaji miaka 5. Simu haiwaki. Nikinunua simu mtandao wa upande, kwa mfano kipindi kile Vodacom walikuwa wanatamba.
Eh. Eh.
Wewe unataka simu na simu nyingi zilikuwa zinasumbua mitandao, minara michache, au sio bwana?
Yeah.
Hata najua ujeshi anataka simu, huyu sasa nataka nikamwache kwenye mataa.
Mm.
Naambia mwanangu mimi nina ratiba za kwenda wapi?
Mm.
Boko Bunju CCM pale. Wewe unataka simu, kuna mtu ana hela yangu pale, nimempa simu zangu hizo tatu.
Mbili. Mm.
Kwa sababu tukichelewa hapa tunafanya biashara na wewe, ni bora tuende zetu Bunju, mimi nakulipia na simu 600 kwa nakurudi buku 200, unanipa 15,000.
Mm. Nauli. Yeah. Mm.
13 mimi inanitosha sana.
Sawa sawa.
Ukija simu nala au hapo, ukija hapa kweli unaweza ukapanda jiwe moja, ukiweka line inasoma, bado tumemalizana baridi baridi.
Mm. Mm.
Akaenda nyumbani akasomi tena mtandao maisha. Itabidi anitafute.
Eh.
Swali langu ni moja, wakati nakuuzia simu nilikutestia, ukajaribu ukajilizisha au ulikurupuka?
Mm.
Kuniambia nilitesti lakini imeharibika, umeharibu.
Mm.
Sikutesti basi wewe ni chizi, hujui uthamani wa hela yako, unanunuaje kitu ambacho hujui uthamani wake?
Eh. Eh, eh, eh.
Kwa hiyo hata tukienda polisi kesi inakuwa hii.
Mm.
Na hiyo mara nyingi ikawa kesi zangu nyingi zinapelekwa Mabatini. Mimi nilikuwa nashinda Kijitonyama pale.
Ah, okay.
Ya.
Mm.
Mabatini pale mwisho wa siku wale mafande wakaniambia, "Se, wewe inawezekana kweli nitapeli.
Mm.
Mbona kila mara unakuja wiki haiishi matatizo ya simu?
Eh.
Wewe una duka la simu? Hapana.
Mm.
Safari tutakufunga."
Mm.
Pale nikaona haya maisha sio.
Mm.
Nikarudi mtaani Sinza nilikokuwa nafanya kazi za ndani.
Mhm.
Aisee, huyu jamaa itabidi nimtaje jina tu kwa sababu kama uongo anitafute, si nimetoa namba.
Yeah.
Kama uongo mimi sitakuja tukutane hapa.
Yeah.
Anaitwa Ayubu Mkobo Dame.
Dame.
Nilijitu fulani hivi kule Sinza nalijua, yani mkono wake ni kama hiyo tairi ya fuso ya trekta. Au sio?
Kubwa.
Lijitu limekaa hewani, hakuna sio mjua Dame, wauni wote.
Eh.
Hata kipindi mimi nafanya kazi Sinza za ndani,
Sasa umhofii huyu jamaa anaweza akakutafuta mtaani akakupiga.
sasa si nakuja kwenye mada.
Ah, sawa.
Nakuja kwenye mada, sifanya naye kazi bwana.
Ah, okay.
Au sio bwana?
Mm.
Huyu jamaa mimi nilikuwa nauza duka la mama wa Kichaga, nafanya kazi za ndani, nikimaliza kusafisha nyumba napeleka watoto shule, nikawa nauza mchele, unga, nini, maharage, yani nafaka nafaka zile.
Mm. Mm. Yeah.
Tukawa tunauza na keki, maziwa ya mtindi na soda.
Mm.
Kama utakumbuka miaka kama 15 Coca-Cola alitoaga chupa likubwa lile la soda kama lita 2.5 hivi au lita 3 kasoro, nakumbuka.
Mm. Okay. Yeah.
Sasa yule jeshi kutokana na mwili wake akaja siku ya kwanza anatembea ile, akaja hadi dukani, dogo vipi?
Mm. Eh.
Na kuna mtu alishaniambia kuna lijitu likija hapa lina mwili mkubwa.
Mm. Mm.
Huyo jamaa akija akiagiza kitu simdai hela.
Mm.
Ukimdai anakupiga, anachukua na ulizouza anaondoka. Siku anakuja pale akanisalimia, dogo vipi? Nikamwambia baridi. Vipi dogo janja, una maziwa ya mtindi? Nikamwambia bei gani glasi?
Mm.
Nikamwambia glasi 100, si kitambo.
Eh, eh, eh.
Una jagi hapo? Nikamwambia jagi lipo.
Mm.
Weka glasi 10.
Mm.
Nikapima kweli jagi kidogo lija.
Vijae.
Sukari akachukua robo kilo baharia. Mimi naandika bili tu.
Eh, robo kilo. Eh.
Nimewekea keki 10 hapo, nikamwekea kagonga vyote na jagi la maziwa, una soda hapo nikampa. Sasa anaondoka.
Eh.
Nikamwambia kamkubwa hela yangu vipi? Akarudi baharia ananidai change. Hajanipa hela.
Eh. Ah, dada ina change.
Ananidai change, au sio bwana? Sema nikaangalia huyu hizi nyama nyama au vipi, au sio bwana? Ila jinsi alivyo
Eh. Kwanza alivyorudi alisemaje?
anataka change. Nikamwambia umetoa shilingi ngapi wewe, nipe change yangu.
Ehe. Mm.
Akanichenjia, anataka aingie ndani achukue na hela zingine.
Mm.
Si nishaambiwa.
Eh.
Ile nataka nimkatae.
Mm.
Nikaona mcheza kwao utuzwa, mimi nakaa Mikocheni, huyu Sinza kwao.
Eh.
Kwa pembeni kulikuwa na saluni ya kukata nywele ya kushevu.
Eh. Eh. Eh.
Kinyozi pale alikuwa anaitwa Shafii.
Mm.
Na huyu bro bwana, hii ni simulizi jamani, wazee mtanisamee bure.
Eh, tueleze tu ukweli.
Alikuwa anauza madawa, bange, madawa ya kulevya, Shafii.
Okay. Mm.
Mitaa Sinza pale kumekucha nini, ndani ndani huko.
Okay. Yeah.
Hiyo 99 ujue.
Zamani sana. Siku hizi anaweza kaa hata ashaacha labda.
Sasa ukisema si tunamtaka huyo mtu, naweza nikakupeleka nyumba hii kumbe kashakufa, dismiss case.
Mm.
Kwa hiyo ni simulizi, tunawaponya watu.
Ndio.
Ya tuwaombe radhi wale wanaosimamia sheria.
Mm.
Hatuna maana kwamba tunajigamba au tunavunja sheria, ni simulizi tuponye watu wengine.
Mm. Ni kweli.
Yes.
Na wanajua kwa haina shida.
Kwa hiyo pale kwa Shafii ikawa watu wengi wanaenda wavuta bange, akichukua na wazungusha nyuma pale.
Mm.
ni opposite duka, nyumba ya Shafii na duka langu hapo.
Okay.
Ukienda Sinza kumekucha pale kuna shule na kuna hoteli inaitwa Fine Travelers.
Okay.
Au sio?
Mm.
Na kuna shule inaitwa Dar International.
Yeah.
Pale pale kumekucha ukinyoosha hivi, ukivuka tu kama unatokea Mwenge.
Eh. Sawa sawa.
Hiyo shule iko kushoto.
Mm.
Kuna guest na bar inaitwa Ngitetela Nature.
Mm.
Kwa kipindi hicho sijui kama vipo.
Mm.
Ilikuwa mitaa yangu pale.
Mhm.
Yule jamaa akaingia mle salon, nikaenda kwa Shafii. Bwana ninyoe dogo janja.
Mm.
Bro akaambia wewe dakishagi unazingua bwana.
Mm.
Ah, hutaki kuninyoa. Akachukua mashine.
Mm.
Alikuwa anapenda kuvaa masuruali ya Timberland makubwa ya mifuko, akachukua mashine zote mbili akachimbia.
Makubwa yana mifuko. Mm.
Akaondoka zake. Yeye alikuwa anakaa mitaa ya nanilii karibia ile jengo refu ambalo Dar es Salaam hakuna jengo refu kama ile pale Mlimani City, kama unaenda Mlimani City.
Eh. Mm. Yeah.
Kwa unakwenda Sinza pale.
Mm. Ah, okay.
Linaitwaje lile pale kama unaenda Mawasiliano Tower wale.
Sijui linaitwaje. Eh, nishalijua lakini. Karibu na mawasiliano Tower.
Yes. Kwa hiyo Dame alikuwa anakaa opposite na lile jengo uwanja wa Meshena kwa baba yake.
Ah, okay. Mhm.
Akaja bosi wangu, mbona leo una shote?
Mm.
Nikamwambia kuna bro alikuja hapa lijitu, amekula vitu mimi hajanilipa. Ah, sitaki hizo biashara zako mama akichaga. Naomba ukalete hiyo hela.
Eh.
Fanya haraka kabisa ese, kama unataka kazi.
Eh.
Nenda kalete hiyo hela.
Eh.
Usipoleta hela una kazi ese.
Eh.
Sasa nikaona yule bro mimi naanzaje kumwingilia?
Eh.
Nikasema sio kesi, nikaulizia kwao ndio akanielekeza, ah huyo Dame.
Eh.
Nikaenda hadi kwao.
Alipewa Dame kifupi cha Van Damme.
Van Damme
Eh, yule mpiga ngumi yule jamaa yule mcheza filamu mmoja hivi ambao nafikiri watu wengi wanamjua.
huyo sio mtu mzuri huyo. Wahuni wote Tanzania, Dar es Salaam hususan, kama mjui Dame usijiite muuni.
Mm. Eh.
Dame wa Sinza Ayubu Mkobo.
Mm.
Ah, bado sio jeshi wala nini. Kwa wale wanaojiita watoto wa mjini wakali wale wenye michezo mibaya kama nilivyokuwa.
Okay. Eh. Ehe.
Au sio bwana?
Eh.
Nimeenda kule sasa nikagonga mlango akatoka kwenda kumwambia bosi wangu anataka kunifukuza kazi.
Lengo la kwenda umeenda kufanya nini?
Kuna matumizi umeyafanya jana umenitia shoti bro.
Eh.
Sasa mimi siwezi kukufanya chochote na mwili wako.
Mm.
Ila wewe nisaidie mimi nitunze kazi yangu.
Aha.
Kwenda pale alichokifanya yule jamaa akanionyesha advertise.
Mm.
Nimegonga akaamka dada yake anaitwa Adija Mkobo.
Mm. Mhm.
Akasema kaka Ayubu, ngoja tukuitie.
Mm.
Yule jamaa akatoka na mkwaya.
Mm.
Alipotoka ndani
Mm. Mm.
akamuuliza mzee, walikuwa baba yao si tajiri tajiri, sijui kama sasa hivi bado ana hela hela, mimi sijui, ni siku nyingi.
Eh.
Kumbe baba yake aliambia kuna DCM moja alikuwa anaimiliki ikawa imekufa.
Eh.
Sasa alimwambia injini ile DCM moja apandishe juu ya DCM ile sinakuwa na nanili pale juu.
Mm. Mm. Eh, eh, eh.
Inakuwa na vingazi ngazi na ile stand juu pale.
Yeah, yeah. Mm.
Sasa nilivyoenda pale naambia da, huyu jamaa una shida gani gani? Nikamwambia alikuja dukani pale anadaiwa, sababu bosi wangu ananikoromea.
Mm.
Jamaa akasikia ambia, wa sister, da sister, mwambie dogo janja chekeche huyo.
Mm. Mm. Yeah.
Amekuja amevaa kimodo lijitu linanifuata. Sasa mimi sikuanya.
Okay. Eh.
Baadaye akamwambia, alafu kuna kazi mzee jana alikuwa amenielekeza hapa nilisahau.
Mm.
Kuna ile injini ile kuipandisha juu ya Costa juu DCM sio poa.
Eh.
Yule mwamba alichofanya kabeba ile lizigo si chini ya kilo 300.
Eh.
Kaweka shingoni akawa anapanda kwenye zile ngazi za DCM.
Eh.
Alivyomwaga sasa ile advertise ikasema huyu simuwezi.
Eh.
Nikaondoka sijaaga.
Ukamwacha.
Sasa baada yake kesho
Eh.
akaja dukani, dogo janja.
Kipindi hiko ngumi unazijua uzijui?
Ngumi nazijua bro.
Eh.
Kama Tyson aling'ata, alikutana na mkali Evander.
Eh.
Kila mjanja na mjanja wake. Asije akakwambia mtu anajua kupiga ngumi hajawahi kupigwa.
Eh.
Ah, huyo muongo.
Okay.
Kuna mkali na mkali.
Ehe.
Ndio maana hivyo mwangalia yule mwili, hata nikisema nimpige mapanga wewe, utapiga mapanga hata 15 kwa sababu nilijitu.
Mm. Mm. Eh.
Mkono wake mwenyewe nimekwambia kama yota hili. Au sio bwana?
Eh. Yupo sasa hivi?
Asina hakika, kuna kipindi nilisikia kutokana na matukio yake, serikali ikaamua kumpa ajira, ni polisi, alikuwa pale Mabatini pale.
Mm. Na okay.
Ya, kwa sababu alikuwa anawasumbuaga, ukienda defender mbili wameweza kumchukua.
Ah.
Unaanzaje bro?
Mm.
Na wewe hujaruhusiwa kuua tu mpige risasi na nini.
Eh.
Yeye anaweza kukushurutisha tu kiuni. Sasa wewe ukichukua sheria mkononi fasta, mwisho wa siku kizimbani unasimama wewe.
Mm. Mm.
Hakuna mkubwa wako anakutetea.
Na okay.
Mimi sijakwambia umshuti, nikwambia fuata kanuni za kazi.
Eh. Okay.
Je, alikushurutisha? Hapana.
Mm.
Sasa kwa nini uliwahi tena kufanya hilo tukio?
Mm.
Kwa hiyo kwa wanaojitambua hawezi akawa hivyo.
Mm.
Walikuwa wanamuogopa na kwa kumheshimu the way alivyo.
Yeah. Okay.
Sasa baadaye akanifuata akaniambia, dogo janja, nimekukubali wewe mjanja sana, nataka tufanye kazi na wewe.
Mm. Ah, yeye mwenyewe alikufuata.
Yeye mwenyewe akaja pale pale dukani.
Mm.
Sasa mimi nikajua ananipanga ili nimpe tena soda.
Mm.
Sema sasa leo mimi sitaki kuchukua kiteme.
Mm.
Nigia keki hizo na soda hiyo.
Tano. Moja.
Akaambia haina kwele bro.
Mm.
Mimi nitamwambia bosi hata mwisho wa mwezi atanikata mshahara.
Mm. Mm.
Akagonga vile vitu. Bro, hiyo soda tunakunywa watu wanne tumalize.
Eh. Kubwa.
Nne, soda moja moja kwa nne.
Eh.
Yeye anagonga ile moja na half keki tano.
Okay.
Sasa kwa pembeni kulikuwa na Mzanzibari atengeneza chipsi kuku.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia udogo vipi huyo hapo Mpemba unamweza huyo ame? Nikamwambia mimi simwezi.
Mm.
Ah, baridi ngoja nikauke naye.
Mm.
Akaenda akaagiza chips vipi, chips mayai, akamwambia chips mayai buku.
Mm.
Kuku mzima kipindi kile broiler buku tatu.
Eh.
Kuku buku tatu tengeneza, niko hapo kwa dogo janja.
Mm.
Akatengenezewa kuku kiepe nini.
Eh.
Amesha kunywa soda na half keki tano.
Eh.
Akaagiza tena lisoda likubwa nikampa.
Lingine kwako huko mwingine.
Kwangu alivyomaliza, oh, baridi basi dogo janja.
Eh.
Simbavu au sio?
Eh, eh, eh. Hapo kimya tu sasa wewe.
Niko kimya. Sasa baadaye nikaona sio kweli huu nyonge zile nyama tu.
Eh. Eh.
Nikamfuata bro, sema sikiliza, au vipi bwana?
Mm.
Mimi niko chuo cha karate pale pale Sinza, kwa wakazi wa Sinza, Palestina, Kumekucha, Kijiweni, Lion Hotel, Vatikani, Mugabe.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Wanajua dojo yangu ilikuwa inaitwa Flamingo Judo and Karate Club, msikiti wa Palestina pale.
Eh. Okay. Aha.
Tukawa tumefungua dojo pale.
Mm.
Akanielekeza basi mimi mara nyingi pale baba yangu ni ustazi shehe mkubwa pale ule msikiti.
Mm.
Kwa nikizungukaga na kaaga pale pembezoni Palestina kwa hapa.
Yeah, yeah.
Nimekukubali sana dogo, kuna kazi nataka tufanye.
Mm.
Kaambia kazi gani wewe? Nimekuona mjanja mjanja.
Mm.
Nataka nikufundishe utapeli au huu. Nikamwambia baridi tu.
Mm.
Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nafunga duka pale, naenda zangu shule napeleka watoto au nawafuata.
Yeah.
Kwa hiyo nikifunga duka nampitia pale Palestina.
Mm. Yeah.
Akaniambia unataka unifundishe utapeli kiaje? Akaniambia sasa sikiliza.
Mm.
Wewe una kitu cha thamani pale dukani? Nikamwambia kuna feni, baridi nakuja.
Mm. Mm.
Akaja akalichukua lile feni dukani kwangu.
Dukani hapo hapo kwa Mangi hapo.
Akaniambia tunaipigia hela tunairudisha.
Eh.
Yes. Duka lilikuwa na Mama Zakaria bosi wangu ambaye ananipenda sana.
Eh.
Yeah.
Mhm.
Nikampa feni.
Mm.
Akavuka rodi kumekucha pale kuna duka moja hivi kuna dogo janja alikuwa anauza. Akaambia dogo janja, mekee mali yangu hii hapa, nitakuja kuichukua muda sio mrefu.
Mm. Mrefu.
Yeah.
Mm.
Akamwachia ile feni.
Yeah.
Baadaye mimi narudi kuchukua watoto shule, kaniambia pita pale mwambie akupe feni afu tukachukua hela. Mimi sikujua anamaanisha nini.
Unamaanisha nini?
Nifuatilie sasa nikuchane. Kuna aina nyingi sana za kuibiwa town hapa au vipi bwana?
Aha.
Hizo aina hizo style sijui hata Marekani kama zipo. Wazungu kama wana mbinu za kumuibia mtu kama mbongo.
Mm.
Ah, shikamoo.
Aha.
Alipoenda pale kaacha feni, kaambia nitakuja kuichukua.
Mm. Mm.
Usimpe mtu yote akija.
Mm.
Dakika sifuri alivyomwachia tu.
Mm.
Jamaa hajazama, mimi kaniambia akachukua ile feni.
Mm.
Nikaenda kwa dogo, namuona bro yule pale.
Mm.
Kuna kitu kaacha, feni.
Mm.
Anahitaji feni yake.
Mm.
Ah, baridi basi. Sema aliniambia nisimpe mtu, asi yule unamuona yeye baridi.
Mhm.
Yeye hajageuka na anatembea.
Yeah. Yeah.
Mimi nikachukua feni nikarudisha dukani.
Okay.
Baadaye kulikuwa na askari mmoja alikuwa Mabatini pale, simtaji jina kipindi hicho.
Yeah. Yeah, yeah.
Tukampanga bwana, kuna dogo janja sisi tunataka tumveshe.
Mm.
Tumuingize kingi.
Mm.
Kivipi? Akasema wewe tulia tu, tupo ushirikiano.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku
Mm.
jamaa akaenda kumpanga yule askari, wakanifuata mimi dukani nikafunga, wakanipiga pingu.
Yeah. Wewe.
Yes.
Okay. Mhm.
Walivyonipiga pingu akaniambia ngoja tumfungue kwanza, sasa natakiwa wewe uende pale dukani ukadai feni yako. Sasa atasema feni hamna, kuna mtu kampa, au sio bwana?
Yeah. Mm.
Alafu hapo tunaanza mada.
Mm.
Ayubu kaenda pale dukani, bwana nige feni yangu. Ah, kuna kaka alikuja hivi kabla sijapata ajali ya jicho na kuna macho yangu nini vizuri. Dogo janja.
Eh.
Mimi sizo kenda jina langu Kajanja, sio Ngarambe Boy.
Mm.
Kajanja. Enzi hizo yani.
Okay. Okay.
Akaenda dogo janja, nilikupa mzigo wangu na uomba. Ah, kuna kaka ulimtuma nani? Ah, nimekwambia usimpe mtu yeyote.
Mm.
Mbona wakati nampa ulikuwa hujazama? Akaambia ulinishirikisha? Hapana.
Mm.
Alafu huyo dogo kumbe aliyokuja kuchukua hiyo feni ni mwizi.
Mm.
Kwa hiyo tushamkamata.
Mm.
Ndio akaja kunivisha pingu na yule afande, tumeenda hadi pale dukani, akaja bosi wake.
Eh.
Huyu kuna mali nimwachia, akaja mtu kaiba na mwizi huyu hapa, kwa hao wote ni waizi. Dogo tukampiga pingu Mabatini.
Mm.
Hatujafika kule Mabatini, bosi anapiga simu, tunafanyaje sasa jamani, maisha ya huko na nini?
Mm. Mm. Bosi wa nani? Wa kwako wa yule dogo?
Bosi wa yule dogo janja.
Eh.
Kipindi hicho blaza 25,000 ni hela nyingi sana, kama 250,000.
Ah, okay.
Yeah.
Mhm.
Kaambia huyu anatakiwa ameshiriki udanganyifu, wizi, inabidi atoe hela.
Wizi. Mm. Mm.
Na hata akitoa hiyo hela ni kama fine tu leo awe nini, kesho tunaanza kwenda mahakamani.
Mm.
Mama akaambia basi Niwape hiyo 25 kama vipi? Au akaambia ongeza, akatoa 50,000.
Mm.
Akaachiwa dogo janja pale, wakawazuga huyu si hatumwachii, tunaondoka naye mimi na ile pingu, tukatembea tembea tembea tukafika hadi maeneo ya Mwika pale, kama unaenda Sinza makaburini pale kuna Mwika, ni kama baa na hoteli hivi, au sio?
Mm. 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 Eh. Mhm.
Tukakaa pale tukaagiza vilaji, wakanifungua pingu, tukakaa tugawane mimi na mchizi, na kuna mwingine tulimshirikisha, nimemsahau jina.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo 50 gawanya kwa tatu.
Ah, okay.
Ayubu akataka kutuletea utemi, yeye achukue 30, si chukue 10 10.
10 10.
Hata yule jamaa mwingine naye anajua ngumi, ni master.
Yule askari.
Yule askari yeye alipewa 10,000 akaridhika.
Mm.
Sasa 10,000 nipewe mimi na kuna baharia mwingine tulimhusisha, tuchukue 5,000 5,000, yule jamaa si kifua kidali achukue 30.
Ah, okay. Eh, eh. Mm.
Ah, tukaanza kubishana pale na nini kilichotokea. Ayubu si unajua mtemi bwana, akampoka yule askari 10,000, akagawa nyinyi madogo janja, kuleni 10,000 10,000, huyu hapa ndo kusema ndo siku ya kwanza tunamuingiza kwenye mtandao, huyu tutamtoa kesho.
Mm. Mm. Mm.
Tukaachana naye tukapita hivi, au sio bwana?
Yeah, okay. Mm.
Sasa mwisho wa siku kule kule Sinza mimi si nimeishi sana brother.
Yeah.
Tukaendelea kufanya kazi zangu za hapa na pale, napeleka watoto shule,
Aha. Eh. Eh.
nauza duka. Kama mama anahitaji kwenda kuchukua vitu vya gengeni nini, ananituma Manzese. Ya ndio kusema kutokana na
Tuendelee. Eh.
harakati zile kwa tukaamua kufanyaje, tukaachana naye tulivyomkataa yule askari.
Mm. Mhm.
Sasa
Mm.
kipindi napeleka watoto shule,
Yeah.
yule bosi wangu kulikuwa na nyumba jirani, kulikuwa na mama anaitwa Mama Zegega, sasa hivi ni marehemu, alifariki mwaka 2001.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yule mama akawa amenizoea sana, akaniita siku moja akaniambia, kule wananijua kwa jina la Kaka Sele au Kaja Njaa.
Mhm. Mm.
Kaka Sele, kuna vitu wewe nakuona kama mjanja hivi, nataka nikushirikishe maisha fulani, wewe utafanya kazi za ndani hadi lini?
Mama huyo.
Yes.
Mhm.
Nikamwambia mimi napenda kutoboa, nipe michongo.
Yeah.
Kaambia basi tukutane jioni nikupe harakati.
Mm.
Nyumba ina share fence ya bosi wangu na kila siku nilikuwa nasikia mume wake alikuwa anaitwa Komba, sasa hivi amefariki.
Yeah. Yeah.
Asubuhi tu anapiga simu, oya mzigo tayari, super tupu, super tupu.
Mm.
Kwa tunaulizana huo mzigo kila siku mzigo tayari super tupu ni nini, na muda wote watu hivi.
Yeah, yeah.
Kumbe yule jamaa alikuwa na mashine ya kuprint hela fake.
Ah, okay.
Kipindi kile awamu ya ngapi ya Mkapa ile na anaingia madarakani.
Mm. Yeah.
Ana miaka 3 tangu ameingia madarakani, huyo jamaa ndo anafanya hizo haraka.
Hizo harakati. Mhm.
Watu wanakuja wengi, magari na nini.
Mm.
Sasa yule shemeji nikamfuata, uliniambia kuna mchongo utanipa, mbona mimi nasikilizia naona kimya.
Mm. Mm.
Akaniambia bwana, sisi kuna biashara tunazifanya pale.
Yeah.
Tuna hela bandia, tukikupa milioni wewe unatuletea 500,000.
Mm. Okay.
Ukijiongeza wewe mwenyewe utajua.
Utajua.
Sasa mimi nafanya kazi za ndani nalipo 20,000 bro, nina mke na watoto nalipa kodi.
Mm.
Nikaona miayusho huku nakuja na deki deki nini.
Mm.
Ingawa bosi wangu hajui wala nani.
Yeah, yeah.
Nachukua milioni. Siku ya kwanza bosi wangu
Mm.
akanituma
Mm.
nikalipie bili ya simu ni TTCL pale Kijitonyama pale.
Okay. Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Nikasema liwalo na liwe laki hizo.
Tatu. Mhm. Walikupa milioni, alikupa 300,000.
Nilichukua kiasi kinachonitosheleza, ila mama alivyonituma nikalipe bili kule, sasa akanipa cash 300,000, fedha zenyewe halali za Kitanzania, sio fedha magomashi za Kitanzania.
Ah, yeah, sawa. Ah, yeah, yeah. Ah, okay.
Yeah.
Aha.
Sasa nimeenda kule nasema hii nikajaribu hii bahati au yule akaniambia ukiweza hivyo unatoboa.
Mm. Okay.
Nikasema family liwalo na li.
Naliwe.
Kwa kila 10,000 moja kipindi kile za blue blue zile.
Mm.
Natoa 10,000 moja yenyewe naweka mfukoni naweka ya kwangu.
Mm.
Natoa naweka ya kwangu. Nimetimba pale reception TTCL au vipi bwana?
Mm.
Nimepeleka bili.
Mm.
Yule dada kaangalia kata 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 bala akaziweka. Zimeingia, nimepewa muhuri.
Mm.
Sinaenda Sinza, kupanda gari ya Kariakoo.
Yeah. Okay.
Au sio bwana?
Mm.
Kwa sasa nikawa nimenoge.
Manogea.
Na nikawa mimi natembea na milioni 500,000.
Fedha halali.
Fedha halali lakini fedha feki. Nikaenda Manzese, simpiga picha bro.
Eh.
Na nikurudishe nyuma kwenye kupiga piga picha.
Eh.
Ilikuwa siku sina hela ya film mkanda ule.
Yeah, yeah.
Flash sinawaka.
Yeah.
Mimi napiga picha, ikiwaka flash tu natoa advance na nalipa kabisa, wewe lipa na kuandika jina, picha kesho kutwa mpaka nikasafishe studio.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa napiga flash, siku nyingine naingiza 10,000, 15,000 bure.
Flash ni picha, hamna picha hapo, ni taa tu ndio inawaka.
Pale unapiga picha bila kuweka memory card au ile kadi.
Eh.
Utakuwa na picha bro.
Kwa hiyo unatapeli hapo.
Ukipiga pale inaweza katoka picha, flash inawaka. Uongo kweli?
Unawaka.
Ila kama bila memory hakuna nacho nini, ila flash inadanganya. Sasa kutokana na Watanzania wengi walikuwa hawajajua kitu nachokifanya, ndio utapeli sasa huo.
Mm. Mm. Okay.
Kacha kacha. Bwana picha jero, advance 300.
Mm.
Ah, mimi namaliza lini? Kesho kutwa.
Mm.
Nikishakusanya huo mtaa speed.
Mm.
Sasa mwisho wa siku nikajichanganya, siku nimekula vyombo, nikapita mtaa ambao nishazingua sana.
Yeah. Okay.
Wakanigombania.
Mm.
Nikafunguliwa kamera, kumbe haina mka.
Hiyo mkanda.
Sema ulikuwa huwezi kunipiga hivi na nini, wakataka kukimbilia polisi, mimi nikawakataa.
Mm.
Si umenisoma vizuri bro?
Mm. Okay.
Yeye tumeenda ile manjegeka manjegeka, sasa baadaye nikaona hizi biashara hizi huko napiga picha na nini, bora nijichanganye.
Mm. Mm.
Nikachukua kamera yangu na begi hadi Manzese na kama 500,000 hivi hela bandia.
Okay.
Nikamkuta dogo janja mmoja daraja la Manzese, kwa pembeni kuna duka pale.
Mm. Mm.
Vipi dogo janja? Ah, baridi tu aseni aje bro? Kaambia safi. Una yes.
Kwa watu wasioelewa, labda wa Zambia, Congo, Kenya, nani, Kiswahili kidogo ambacho kinawapa shida. Dogo Janja ni
Dogo janja ni yani kijana mdogo mdogo lakini ni mjanja.
kijana mdogo. Eh, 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 eh.
Ya yeye muonekano wake yani ajawa zoba zoba hivi. Au sio bwana?
Kauni kauni fulani hivi, kanajua vitu vingi.
Yaani mtu kwa watu wa Kongo ni mtu yuko bien.
Eh.
Yuko bien, yani yuko safi dogo janja.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Mm.
Yeah. Nikamuuliza una mikanda zile film zile za kupiga picha kwenye kamera, akaniambia yes.
Mm.
Nikamuuliza ni kiasi gani mmoja mkanda mmoja, akaniambia sisi tunauza 1500.
Yeah.
Okay, nikamwambia nigiza 150,000.
Mhm.
Kulikuwa na box moja zinakaa 12.
Mm.
Sasa piga hapo mara 1500 ni ngapi natakiwa nipate?
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Alivyonipa mimi nimempa cash.
Mm.
Dogo kahesabu kazitia kwenye drawer zile fedha.
Mm.
Sasa mimi nikawa namzuga namwangalia kwa anapima upepo, napanga panga zile box za nanilii kwenye begi.
Mm. Yeah.
Akachukua simu ya dogo janja.
Mm.
Landline kabla ya simu za mkononi hizi.
Yeah, okay, okay.
Sasa uko wapi? Uko hapa nyumbani.
Mm.
Yule jamaa anatutaga hela za bandia yuko hapa.
Hey.
Ase kaka usitoke hapo.
Hey.
Ah, bwana, dakika 0 wazee hao hapo.
Polisi.
Wametoka kituo cha Tip Top pale Manzese.
Mm, mm.
Walivyojichanganya wale pale.
Mm.
Sasa mimi usijua ukiwa na karama ya kuongea au vipi bwana.
Eh, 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 eh.
Nikamwambia mkuu, mimi nimeagizwa, sina uwezo wa kununua hii mikanda yote.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Na sijui fedha bandia wala fedha halali.
Mm.
Sasa kama utaamua kunihukumu naletea polisi anyway.
Mm.
Mimi nadhani ingekuwa ni much better tungeenda kwa yule alionituma, mngeenda kumuuliza anazitoa wapi hizi fedha.
Mm.
Mimi sijui chochote.
Chochote.
Wakaniambia hapana, basi tukakuacha kituoni afu huyo mtu utatuambia anapatikana hapa, sisi tutamfa.
Mm.
Wakanifungua pingu.
Eh.
Kutoka darajani Manzese pale tunaenda Tip Top, ndio kwenye kituo kidogo pale.
Mm. Eh. Mhm.
Mimi si master.
Yeah.
Hiyo ametembea, hiyo ameniacha katikati hivi, walikuja maaskari hawa na ule jamaa dogo janja yuko dukani.
Yeah.
Kwa walikuwa watatu, mimi wanne.
Mm.
Niko katikati.
Mm.
Gari natoka Ubungo yuko lesi hivi, tuko road tunatembea service road.
Yeah, yeah.
Yaani gari hiyo ilikuja kushika brake hivi, nikapita faster hivi unajua, nikavuka hadi Manzese kwa nimepandia gari ujue wapi?
Eh.
Tabata ile lini gari zinazotoka Buguruni, hiyo kiatu.
Eh. Eh.
Watu wanashangaa vipi hiyo hakuna mwizi wala nini kiatu.
I. Eh.
Wamepagawa hawajavuka, mimi niko mtaa wa tatu Manzese.
Mm.
Nimevuka Manzese niko Mabibo.
Mm.
Nenda kuema hivi.
Mm.
Nimetoka pale Mabibo nasema nikipanda gari hadi Ubungo miayusho.
Mm.
Nimefika pale lini nikachukua gari Buguruni.
Mm.
Buguruni hizo gari zinatoka nanili airport mpaka Ilala wapi, nikaunganisha Kariakoo, Kariakoo Kawe.
Mm. Yeah. Mm.
Nikawakataa huko.
Okay.
Nikawa natafutwa.
Mm.
Bado zile fedha ni tamu bro.
Wow.
Jamaa akanipa idea moja, sikiliza dogo janja.
Yeah.
Huyo brother alikuwa na nini? Na kipindi hicho wakati anafanya hizo harakati alikuwa anaishi Mwanza, yeye anatengeneza fedha pale Sinza, akishapiga hela jioni anaondoka na ndege za kukodi, vile vindege vya watu wanane vile.
Mm. Yeah, okay.
Vinampeleka Rock City anarudi.
Mm.
Vinamfuata anarudi. Sasa alikuwa na make money muda wote, watu hivi.
Yeah. Wengi.
Hata mimi akanipa milioni 5.
Mm.
Akaniambia sio ukitaka kutoboa dogo janja, nenda bush huko kanunue mkaa.
Mm. Yeah.
Ila kuwa makini.
Makini.
Yeah. Mimi nikajitoa hapa nikaenda zangu na nilii huko Mkuranga.
Mm.
Kuna sehemu moja inaitwa Njopeka.
Yeah.
Nikaenda kwa nikakutana na machizi, bwana vipi bwana wanangu safi.
Mm.
Mi natafuta watu wa kunichomea mkaa.
Mhm.
Nahitaji junia kama zote.
Mm.
Ukiwa na junia 100 lete hapa.
Mm.
Nimekusanya mzigo kama Junia 30 watu wanaanza kuniletea.
Mm.
Hiyo tutalipana baadaye, mzigo ukija nataka nilipe wote kwa pamoja, gari ipo tayari, gari inawasha, mimi ndo nataka niwalipe, ndio hesabu za.
Sababu zako.
Nimekusanya mzigo kama junia 60 hivi.
Mm.
Jamaa mmoja akahitaji advance bwana, ngoja kwa nikaweke sawa sawa familia kule, afu ile
Mm.
nikampa kiasi fulani.
Mm. Zenyewe au bandia?
Bandia atajua mwenye mbele ya safari.
Ehe. Mm.
Sasa nikafikiria huyu nimeshampa inakuwaje hapa?
Mm.
Ile ilikuwa ni kosa kubwa sana kwangu.
Yeah.
Kaondoka ndani ya dakika 10, mimi niko shamba huko Njopeka.
Mm.
Wamekuja raia kama wote bro.
Yeah.
Wamekuja mwenye panga, mwenye upinde, mwenye nini. Kwambia sasa tajiri kumbe una hela fake. Mwisho wa siku simu polisi.
Mm. Okay.
Nikapeleka kituo cha Mkuranga.
Mm.
Huyu jamaa ana fedha bandia.
Mhm.
Sasa nilichofanya nilikuwa na mzigo wa kutosha, zile zingine zote kuna sehemu nilizificha, yani sikuziweka bayana.
Mm. Yeah.
Nilikuwa na fedha halali za Kitanzania kama 200,000 ikitokea, kwa sababu lazima uende kwa tahadhari.
Mm. Yeah. Yeah.
Ule mzigo nimeweka pending.
Mm.
Lakini kutokana na kipigo cha wananchi huko na huko wakazifumania, wao walinikanda. Nilipigwa bro.
Hey.
Nikakaa kituoni pale siku 3.
Aha.
Huku na huku nikajitetea, wakaniachia bila kutoa chochote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa the end of the day nikaona huku Mkuranga sikwenda Dar es Salaam sio mbali.
Mm. Yeah.
Ngo niingie zangu wapi Lindi.
Mhm.
Nikawazingua mwela wenzangu.
Mm.
Nikaenda kijiji kimoja kinaitwa Mwandila.
Yeah.
Nikawa nanunua korosho inaitwa Kangomba.
Kangomba.
Ni Kangomba. Muona kama kile kidumu kimekatwa pale. Kuna zile kopo tunaita makopo ya rangi ya Sadolin au kule kusini tunaita bato oil.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Okay.
Lila kuna bei zake.
Mm.
Unanunua zile korosho unaziweka kipindi msimu ukianza na wewe unauza.
Okay.
Nikanunua kama junia 3, watu hajashtukia kwamba ile unampa mtu fedha anaiweka ndani anasubiri siku aende mjini akafanye shopping.
Mm. Okay.
Mtu mmoja akaja kushtukia.
Mm.
Sikwenda peke yangu, nilienda na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Bakari.
Yeah. Yeah.
Bakari Line.
Okay.
Watu walikuwa wanamuita hivyo.
Mm.
Huku na huku alipotushtukia yule jamaa nikamtoa sadaka kule kule, akatushtukia tukaweka mtukati.
Mm.
Mimi nilikuwa na dawa sionekani.
Yeah.
Si nikwambia tangu mwanzo kuna kitu nilikuwa yeah.
Yeah. Ya mguuni. Mm.
Wamekuja mtukate, mimi nilivyoteleza teleza, mwisho wa siku jamaa amemuua pale pale.
Ya walimuua.
Walimuua, mimi nikarudi zangu town nikakimbia.
Mm.
Kwa hiyo hata kwenda nyumbani nikaa naogopa.
Naogopa.
Yeah.
Mhm.
Ilikaa zaidi ya miaka 10, 11 ndio nikaanza kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kurudi hapa town
Mm.
nikaa naendelea maisha ya ubabaishaji.
Okay.
Maisha ya ubabaishaji, vijiweni, mara tunaenda huku, mara huku, natafuta riziki kwa njia ambazo sio halali.
Mm. Mm.
Maskani yangu mimi ilikuwa inaitwa Makenge.
Mhm.
Pale Mbezi Juu Gold Star pale ukienda Makenge, mimi ndo nilikuwa rais wa maskani ya wauni.
Yeah. Yeah.
Au sio?
Mm.
Maskani tunapika, tunavuta, tunafanya kila aina ya uhalifu unaojua wewe.
Yeah.
Sasa pale nikaa nimefanya kosa moja hivi, nikaa natafutwa na askari.
Mhm.
Nikaenda Tandale kwa mwanangu.
Mm.
Yeah. Ule mchizi wangu nikakaa naye kama wiki moja geto.
Mm. Okay.
Akaniambia, sasa umekuja hapa, mimi kazi yangu ni mwizi. Sasa wewe kama sio mwizi hapa kufai hapa.
Yeah.
Alafu na ujio wako unaweza ukawa faraja au sio.
Mm.
Kuna sehemu mimi kuna mchizi wetu yuko Manzese kule.
Okay.
Na yuko Mabibo.
Mm.
Maeneo fulani ya Makuburi.
Yeah.
Kuna duka la simu kule, wakati duka la simu yanaanza anza.
Mhm.
Kwa tushachora ramani kila kitu, nataka tuende usiku tukapige kule.
Yeah.
Sasa wewe huwezi kukaa na mimi ukalala hapa ndani, mwisho wa siku faida yake nini?
Yeah, kweli.
Ikabidi tuondoke.
Naondoka.
Tukatoka jamaa hao watano.
Mm.
Mimi nimewasahau sahau majina, namkumbuka mmoja tu pale.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Mchizi mmoja alikuwa anaitwa, alikuwa anajiita Side Boy lakini sio jina lake halisi.
Yeah.
Au Manila.
Manila. Mhm.
Manila. Yeye ndio alikuwa mkuu wa msafara.
Mm. Mm.
Wale wamejipika na vibegi na vipanga na nini.
Mm.
Sasa mimi mwenyewe si ni mkali.
Mm.
Na mimi nilikuwa na juna yangu, tukachomoka mida mida fulani kama saa 5 5 hivi.
Yeah.
Tukaingia huko Mkuburi.
Aha.
Tukatimba kule, tukakuta kwenye ile sehemu tulioelekeza tumecholewa rada.
Mm.
Hiyo ilikuwa 99 hiyo bro.
Okay.
Ndio mambo ya simu yanaingia ingi.
Anaingia.
Ya 99 2000. Tukakuta mlinzi yuko pale nje na devela.
Mm.
Sasa tunajua watoto wa Tandale wamevurugwa mwanangu.
Yeah.
Tukawa tunaulizana hapa inakuwaje?
Mm.
Deal not done au deal done kama. Aka na kazi ya deal done yule tunaruka naye yule pale.
Mm.
Alikimbizwa na vitofa yule mzee.
Yeah.
Sio hivyo anasinzia hivi.
Mm.
Piga sana mawe.
Mm.
Akakimbia, alivyokimbia.
Eh.
Wao ni wanataka kwanza kupapachua hivi wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa.
Mwizi mwizi.
Ah, okay.
Yeah.
Mm.
Yaani tunaanza unajua mageti ya kushusha.
Eh, eh, eh.
Unaanza kufanya makeke na yule askari alivyokimbia ndo akaenda kuzingua huko.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa raia wanakuja. Kwa hiyo kilichotokea kutoka huko Mkuburi,
Mm. Mm.
ukifika Mabibo mwisho pale kuna sehemu kuna mabwawa bwawa ya maji taka, au sio?
Yeah.
Tukakatiza pale sometime unaingia una kwenye mibwawa ukaja kutokea na nilii huku.
Mm.
Panaitwaje pale msikiti wa nini wa Ngamia Manzese huko.
Mm. Mhm.
Sasa tumefika pale tukawa tuna wasiwasi bado watu wanatufuatilia.
Mm. Yeah.
Dogo janja mmoja akasema, oya kule tumefeli wanangu, twenzetu hapo Moshi Hoteli hapo Manzese darajani, hiyo saa 6 7 kasoro.
Yeah. Mm.
Kulikuwa na shosho nini, watu kama wote wanakula kula bia na nini.
Yeah.
Kuna mmoja kabla hatujaenda kule ashampiga mtu simu na iPad.
Oh.
Akauza akawa na hela. Kwa hiyo akaambia wanangu kule tumefeli, twendeni pale Moshi Hoteli tuagize hata vinywaji nini, tuangalie tunapataje riziki asubuhi, tutamkaje kule, si tumeyumba.
Mm. Uh-huh. Yeah.
Tukakaa hapa tukaagiza bia moja moja tunakunywa.
Okay.
Sasa kwa pembeni kulikuwa na maaskari.
Mm.
Sasa zile story story zilizokuwa tunaongea, akaja jamaa anatufuatilia kiuni, au sio?
Mm.
Mwisho wa siku wakatuletea utandu pale pale.
Okay.
Nyinyi mnatoka wapi, mnafanya kazi gani? Mbona kuna moja mbili tatu?
Mm.
Unajua zile pale.
Mm.
Tulivyokurupusha kwenye mabegi kuna vipanga panga nini?
Mm.
Kila moja ile sehemu ya kukimbilia kutoka pale kuja darajani ni simple.
Kimbia. Mm.
Kwa mimi nikawahi hadi darajani pale Manzese hadi katikati.
Eh.
Hii aisee, watu kumbe tayari washapewa taarifa, watu wanatoka na mapanga wamekuja kuzuia huku sehemu ya kutokea.
Ya kutokea eh.
Kwa hiyo tumepanda mimi na mwanangu, alibaki mmoja hajapanda pale.
Eh, eh.
Ili tukimbilie upande wa pili tuvuke tukimbie tuende zetu Tandale.
Okay.
Mmoja haja nini, wameokota kule kule chini, anapasuliwa, sisi tuko juu pale.
Mm. Mm.
Huko kuna utandu, kuna utandu. Sasa watu wanatoka huko juu upande huu huko wanakutana juu na huko.
Okay.
Ninachokwambia bro, kama hutaki kuamini nitakuletea dogo janja mbele, mimi nilikuwa naye, najua anapatikana wapi.
Mm. Mhm.
Watu wanakuja hivi, unajua daraja la Manzese vizuri.
Si ile la katikati ya mji ile kubwa lile. Eh, eh, eh.
Lile pale mimi nimeruka pale juu kileleni mpaka chini, mguu kashtuka, kiatu.
Mm. Wakimbia.
Tulikuwa watu watano wamebaki mimi na mchizi wangu huyo Soprano, wote walikufa pale pale.
Ah, walipigwa.
Si utando wananchi tena.
Eh.
Wewe unakuta na kibegi unapanga usiku, alafu unaenda sehemu za starehe.
Mm. Mm.
Kwa wamepigiwa ambushi. Sijajuaga ni vipi sisi tulirukaje kule juu mpaka kufika chini, bado tukaweza kusurvive na kukimbia.
Mm. Mm.
Ndio maana nakwambia kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Hiyo ni jaribio la ngapi hiyo?
Eh.
La kutaka kufa na nimeokoka ni mengi sana.
Okay.
Nikaa nina imani bado ile dawa yangu inanisaidia.
Mm. Mm.
Da, sasa nikarudi sasa, ikaona hii hali sio, nikakimbilia nikarudi mtaani.
Kurudi mtaani.
Yeah.
Mhm.
Baada ya kurudi huku nikatulia tulia.
Mm.
Baadaye na mazoea ya kwenda maskani moja hivi avuta bange.
Mm.
Sababu imesha kufaga, ilikuwa inaitwa Manyani.
Yeah. Mm.
Hapo ukikaa watu walikuwa wanakaa hapa ni waporaji wa nini, ukipita hivi unaenda sokoni utakuta wewe kwangu huyo mwache ng'ombe wewe.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi ikifika zamu yangu akitokea mtu nikaja kumuotea mtu sawa.
Mm.
Sio katoka kuchukua mshahara, mimi nikapita naye mazima hivi.
Mm.
Au sio?
Okay.
Ya, nikaa natafutwa, nikaa natafutwa. Nikarudi tena kwa mganga, nikaenda kujipiga njumage.
Mm. Mm.
Nimerudi hali ikawa kimya.
Okay.
Sasa kwa sababu najiamini nishajipigilia vitu,
Mm.
bado mimi natamani kufanya uhalifu.
Yeah.
Kuna mwanangu mmoja nishakaga naye sana ghetto.
Mm.
Hiyo anaitwa Saidi.
Mm.
Alikuwa anaitwa Side Magori.
Okay.
Alikuwa anacheza sana mpira. Na kipindi ameshakufa, kipindi anakufa alikuwa ameshasajiliwa na KMC.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Yaani hapo mimi bado nilikuwa naenda kanisani, lakini nafika kipindi kanisani naenda kubarikiwa, inakuwa unajua zile unaweza umeamua kutubu kitu fulani, lakini bado kuna roho naongea hivi ili watu wapone.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu anaenda kanisani anailizi, anamwamini Mungu, anaamini na miungu.
Mm.
Unaamini Mungu kama ndio muwezo wa kila jambo, lakini bado unakuwa na tamaa ya kufanyaje?
Yeah.
Ya kutaka kuiba. Inawezekana yote kwa sababu njaa haina bounce bro.
Mm. Sawa sawa.
Na kama mimi sijaenda shule na nini na power, niona kwamba liwao na liwe bora tafuta kipato kwa njia hiyo.
Eh.
Yule baharia akaniambia bwana, mimi shu zangu bwana nacheza mpira ila mimi mpigaji wa vyombo.
Mm.
Siku moja moja kama unataka tukafanye kazi baridi.
Mm.
Siku akaja akaniconvince sana nyumbani, wewe twenzetu hivi Sinza, twenzetu Sinza. Kile nikimkatalia, baadaye nikasema baridi bwana liwao nali.
Ndio.
Tukaenda baa moja hivi Meeda.
Mm.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam najua napafahamu sana Meeda.
Mhm.
Mlimani City kwa pembeni iko hapa.
Yeah.
Yule baharia akaniambia wewe subiri hapa, agiza bia, kuna ng'ombe namfuatilia.
Mm.
Nataka tupige hela tuondoke.
Okay.
Kulikuwa na dereva bajaji alikuja pale na chombo kipya.
Mm.
Akazugazuga hivi baadaye akawasha bajaji kaondoka na demo. Kumbe jamaa anamfuatilia yule magoli.
Mm. Okay.
Yule bro wakaenda moja kwa moja hadi Sinza.
Mm.
Sinza Palestina pale kuna guest pembeni.
Yeah.
Wakaingia na bajaji yao ndani, huyo kazuga naye kaingia mle hadi kama mtu alivyoenda alikuwa anataka kile chombo bajaji.
Mm. Yeah, okay.
Wale wameingia si chumba namba 10, wamewatime kila kitu.
Mm.
Walivyoingia tu mwamba kaingia ndani ya fence, kaenda kwenye jombo pale kakata waya.
Kukata waya.
Yes.
Mhm.
Akaja na bajaji dakika 0 kaja hadi
Kukata waya kwenye bajaji inamaanisha nini?
una funguo nataka niuendeshe.
Unakata waya ndo inawaka au?
Kuna sehemu ule waya unakuja kwenye switch ukishaukata ule, ukitaka kuwasha unagonganisha zile unazipigisha short vigoma.
Mm.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.